Mambo ya kingpin ni vitu ya ushenzi kabisa.
Hii ni tsunami inakuja.
As a speaker you are supposed to be a neutral umpire. Lakini kuwa referee ambayo hayuko bias.
Iko story moja ningependa niwaeleze. Weta sijui alidanganya ndugu yangu.
Mwaka huu.
If that program doesn't work, I'll give you 2 acres of my property to come and live with me.
Weta tumejuana for a long time.
He's a noisemaker. In fact, when he's in the parliament, the guy doesn't speak. He just only speak nonsense. He feels like he has nothing, but he doesn't know anything.
And Weta has been known more, was known more closely by my brother, the late Jonathan Kipkemboi Moi.
Yaani, you can imagine, wewe unatongoza msichana na kuna mwanaume mwingine anampigia picha, that woman has a problem.
Weta was his lawyer, Weta was his friend, and that's how as a family we came to know Weta.
Kusuka ama kunyoa.
Ako obsessed. Unajua kuna mahali Mudavadi anasema kwamba lazima mtu anifuate. Na kuna mtu anamfuata kule by lazima. Kule Trans Nzoia na Bungoma usema usipofuata huyo mjamaa unaletewa goons hata kwa matango wanakuja kupigiwa kule. Lazima tufuate hiyo line. Ndio unaona yangu na Wetangula inakuwa hivi kwa sababu tabia zake mwenyewe.
Iko story moja ningependa niwaeleze. Weta sijui alidanganya ndugu yangu, wakaenda paka Tanzania atukutafuta nini gold.
Tufanye biashara zetu kwa njia ya uaminifu, tufanye mambo yetu yote tukiwa waaminifu.
Wakasanya pesa kidogo kidogo, wakakimbia mpaka Tanzania to trade in gold.
Sisi tuko imara, tutakaa ngangari. Nataka kukuambia vile Mheshimiwa Kisia amesema hapa, baki Trans Nzoia, hapa Bungoma hautakanyaga, upende usipende.
And they told us at Ngojeni, we will change your lives. Ninangoja paka leo maisha ibadilike.
So as long as uko pale kwa trenches unapigana kule, unaongea mambo ya Ford Kenya, I'm under no obligation whatsoever kama natembea mimi niko kwa DAP kujaribu kuhakikisha kwamba chama chako cha Ford Kenya kinaendelea. That's why tunakwaruzana huko. Lakini tunakwaruzana, yeye anafikiri mimi nagonga yeye, hajui, haoni the bigger picture kwamba sisi tunaangalia masuala ya watu wetu. Let me tell you, kenda kule mashinani, watu wetu bwana, confidence hakuna. Watu wanakaa tuna wasiwasi, hao kama ng'ombe imekufa, hao ndio wanaitwa kwenda kuchinja ng'ombe kule. Zile kazi kazi zile mbaya mbaya za kwenda kuchimba choo, hawa ndio wanachimba choo.
While acknowledging the important role that CHP play in our community. Mumeongea maneno ya kansa, mumeongea maneno ya HIV and AIDS, lakini Madam Waziri, nakuomba, tuko na ugonjwa ingine imekuja huku juzi, imeonekana hivi juzi. Ugonjwa ile kama imeshika huyu governor ya Trans Nzoia, huyu George Natembeya. Unaona akiamka asubuhi hata lunch haijafika, Wetangula sijui amefanya hii, Wetangula amefanya hii. That is a sign of a sick person. Please, can you consider deploying some 7 CHVs to Governor Natembeya to assist him? Because whatever we are seeing this man manifest, those are serious characteristics of a person who is suffering from a very peculiar disease, and we need to assist him.
Mambo ya kingpin ni vitu ya ushenzi kabisa. Hata mimi sitaki kuwa kingpin. Kingpin inakufanyia nini? Mbona makabila zingine hazina kingpin? Tunataka tu mtu ambaye amekubaliwa na wananchi. Amepeleka kwenye ile meza. Na akienda kusema kwamba nataka shule mahali fulani, nataka barabara, nataka hospitali, serikali najua kwamba ni jamii imeongea. Akisema kwamba kule kwetu mgao wa fedha ya serikali ukiangalia kwa bajeti, hii pesa ambayo inaenda kwa Western ni just 1/4 of the total budget. Nitakana kwa kiasi hii. Si ndio? Serikali inamsikiza. Maana wanajua jamaa akikasirika na atoke, serikali lazima itatingika kidogo. Lakini kwa sasa wengine wako kwa UDA wanaambia fanya hivi, wengine wako pande hii. Sasa mtaongea namna gani kwa sauti moja? Na wale ambao wanawagawanya wenyewe wanapata sauti moja tu. Wakisema hivi ni hivyo, ni hivi ni hivyo. Lakini kule kwetu Lazima ukuwe na unaongea karibu na watu 15 ndio sauti ifikie wananchi. So mambo ya kingpin sisi hatutaki vitu, maana vitu limekuwa kwa shimo. Ati kingpin, kingpin, kingpin. Hatutaki kingpin. Nataka ile mtu ambaye anaelewa ni transformational leadership, kubadilisha maisha ya wananchi. Ukiongea about kingpin, ukiongea about individual life ya individual, ila jamaa kwa watakuwa wanasema ni kingpin, Mudavadi kingpin, wako pole, lakini gap kati yao na wananchi is unimaginable, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana.
It is not normal. Lazima tumsaidie. Wewe Madam Deputy Governor, wewe ni bishop. Kama ni mapepo ya wale unasikia wakati alikuwa regional commissioner huko Rift Valley, zile nyumba alikuwa anabomoa huko Mau. Nimeambiwa kuna nyumba zingine kulikuwa na mtu mgonjwa karibu anaendelea mgonjwa, anaomba Mungu, anaangusha nyumba, inamwangukia, anakufa. Anapata wengine wazee ndio wameoana juzi, wako kwa ile maneno yao ile ya pendeja kidogo ile usiku, natembea amefika usiku na bulldozer, anaangusha nyumba, hiyo biashara imekwama. Nafikiria ile maombi pengine ako na laana hiyo. Sasa hiyo mambo ya laana ya mambo ya kimungu sisi hatuna uwezo. Tumeachia wewe Deputy Governor, wewe ni reverend, ushughulikie hiyo. Lakini sisi kama watu ya Bungoma, we will want each and every leader in this country a focus kwa kazi yake.